Kwenye eneo la mfumuko wa bei, kama mlivyosikia Mheshimiwa Waziri wa Fedha pia alisisitiza kwamba serikali imeendelea kusimamia eneo hili na kuwezesha bei za bidhaa na huduma zisipande sana. Kuna mikakati mingi ambayo imefanyika licha ya kuwepo kwa changamoto ya Uviko 19 na licha ya kuwepo kwa vita sasa iliyo ambayo imetokea kati ya Urusi na Ukraine, bado hali ya mfumuko wa bei imeendelea kuwa ndani ya wigo ule wa chini ya 5% kama tulivyopanga katika mpango wetu wa maendeleo ya miaka 5 na kama ilivyobainishwa katika bajeti ya mwaka 2022 21/22. Kwa utaona kwamba kwa taarifa zote katika kipindi cha kuishia mwezi Februari mfumuko wa bei ulishuka na kufikia 3.7% ikiwa imetoka 4.0% ya mwezi Januari. Kwa utaona kwamba hali ya uchumi jinsi inavyoenda pamoja na kuhimili ile gharama ya maisha, kwamba mfumuko wa bei umeendelea kuwa ndani ya wigo wa chini ya 5%, ikimaanisha kwamba uchumi unaendelea kukua, lakini mfumuko wa bei unaendelea kuwa wa chini na hivyo kuleta unafuu wa maisha katika shughuli za kila siku za wananchi. Lakini wakati huo pia hata thamani ya shilingi yetu imeendelea kuimarika, nacho ni kigezo kingine ambacho kinaonesha hali halisi ya ukuaji wa uchumi, kwamba pale tunapoendelea kuwa na shilingi ambayo iko imara katika ubadilishanaji wa thamani ya vitu kati ya shilingi yetu na fedha nyingine za kigeni, maana yake mtu hata kama alikuwa na huduma au bidhaa fulani alizokuwa amezitoa, maana yake ile fedha au thamani ya ile shilingi inaendelea kuwa imara, na kwa kufanya hivyo inaashiria kwamba uchumi wetu umeendelea kuwa imara.